Oh yes, mambo ni aje. Karibu tena, hii hapa ni Kiswahili TV na ni time fulani vya kupata ma-update za kiburudani. Mimi wananiita Morning Himself Mr. Code 133 Geita Finest mwenyewe kabisa. Kazi yangu kubwa ni kusogea hapa na kupatia taarifa zote za kiburudani around the world, si ndio? Si kama tunasomana freshi usiku wa kuamkia leo, umeona ni siku fulani hivi ambao of course ilisubiriwa kwa hamu, kolabo ambayo ilisubiriwa kwa hamu kwa zaidi ya takriban kama miaka 4 hivi, yani miaka 4 5 hivi inacheza hapo katikati. Umeona finally imetoka tayari usiku wa kuamkia leo. Imagine Rayvanny Harmonize ndani, afu akatengeneza chupa fulani hivi kanaitwa Sensema. Maadhi yake pale mwanzoni ikiwa inaanza ni Afrika kabisa hiyo, ni tamaduni za Kibantu. That's why natoa masharti ya kutosha kwa wawili hawa kukutana. Hawa ni watoto wawili wa baba mmoja kabisa, anaitwa Diamond Platnumz, wote back in the days walikuwa under WCB, ambao pia WCB ilikuwa ni ya Diamond Platnumz. So juzi kati hapa na nini miaka ya hivi karibuni walikuwa kidogo kuna mtafaruko fulani hivi, kupishana pishana kwa hapa na pale. Umeona, lakini wawili hawa wote wamekutana kwenye studio moja, wakutana na Zombie Estukizi, wakasababisha kichupa kimoja kinaitwa Sensema. Lakini speaking of hii hapa ngoma na tamania sana tuzungumzie kwa upande wake. Of course hii ngoma ni kali sana, nimepata time ya kuisikiliza na mpaka sasa hivi ina masaa takriban kama mangapi hivi? Haina masaa ya kutosha sana, ina masaa kama 8 hivi 9 tangu imekuwa uploaded kwenye akaunti rasmi ya Rayvanny kule kwenye mtandao wa YouTube, na mpaka sasa hivi ni number 1 on trending, I mean number 8 on trending. God, Sawa, ni number 8 on trending. So ukisikiliza ngoma hii utaelewa nini kimeimbwa. Ni mahadhi fulani hivi ya Kiafrika as I said. Umeona, na ina zaidi ya watazamaji mpaka sasa hivi 100,000 hivi na sehemu. Umeona, inakimbilia 200,000 fulani hivi ya kueleweka. Umeona, ni lyrics video bado, haijatoka official video, I mean video ambayo ni rasmi. Umeona, so kwa upande wa mtandao wa YouTube iko hivyo, lakini kwa upande wa mtandao wa Boomplay ni number 1, zile kati ya zile top searched songs ni number 1, ambapo pia namba 2 inafuatiwa na Lava Lava, ngoma inaitwa Maji, pia ni ama piano fulani hivi. Umeona, Pablo Hit kahakikisha Maji ya Lava Lava inakuwa poa sana. So speaking of hii hapa ngoma, mpaka sasa hivi ni moja kati ya ngoma ambayo pia inafuatiliwa sana, watu wamepokea vizuri, watu wanaendelea kuifanyia challenges za kutosha. And guess what, ndugu yetu Shafi Brand pia amehusika, umeona, kutengeneza challenge. Of course hii ni type fulani hivi ya kuipush ngoma iendelea au iendelee kuwa on top and stuff like that. Kwa upande wako wewe unaona kati ya verse ya kwanza ameichapa Rayvanny, verse ya pili akaichapa Harmonize. Kati ya wawili hawa yupi kachapa verse ya kueleweka? Yupi katembea au kaitendea haki ngoma hii ya Sensema ya wawili hawa, si ndio? Comment yako hapo chini inahusika. Hii hapa ni Kiswahili TV, mimi naitwa Simon Mr. Code 133 Morning himself Gaita Finest. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kiu yako ya burudani na ikata already, si ndio? Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi siku zote tunaziweka hapa. Yeah, I'm out.